Sana mtazamaji wa Alfatah TV online popote pale ambapo ulipo. Hapa tupo Micheweni na bado ni ziara yetu kisiwani Pemba, ziara yenye mazingatio. Ni ziara ambayo unapata kuona mambo mbalimbali ambayo yanahusu maisha ya ndugu zetu wa Kiislamu kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar. Mtazamaji, tupo Micheweni, tunakuja kuyamulika maisha ya mtoto wa Kiislamu ambayo yapo hatarini iwapo hatutafanya jambo kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na karibu mtazamaji tukajionee yatoayo machozi. Mtazamaji wa Alfatah TV, sasa huyu ndio mwenyeji wangu na huyu ndio baba mtoto. Lengo la kufika hapa tunakwenda kumuona mtoto Saidi. Mtazamaji, ni kuombe picha tunazoziona ni picha zenye kutia simanzi, lakini basi hatuna budi kuzitazama na kuweza kukuonyesha hali ya mtoto Saidi ambaye katufanya leo hii tufike Micheweni hapa. Mtazamaji, mtoto huyu hali ambayo anaopitia kama unavyoiona ni miongoni mwa watoto ambao wanatarajiwa pia kuweza kusoma na kuweza kusaidia wazee wake, lakini hali ya maradhi kama unavyoiona ikiwa hali tete, kichwa chake chote kimevimba. Angalia uso wake, hii ndio hali ambayo mtoto huyu anayo, lakini matarajio siku ya siku naye afikie katika malengo yake na aweze kuisaidia familia yake, lakini maradhi sasa yanaonyesha kuweza kukatisha malengo ya mtoto huyu. Mtoto huyu anahitaji msaada wako, mtoto huyu anahitaji kusaidiwa na wewe mtazamaji, ili aweze kutibiwa maradhi haya kama ambavyo unavyomuona.
Hali ni chafu kabisa, halali mchana halali usiku, hatuna fanyo la kufanya, na hali uchao twaiona yazidi yazidi. Kula anayemwangalia mara ya kwanza, pili hamwangalii tena. Mchana usiku hana raha ya kunywa, hana raha ya kula, hachezi yeye, mchana kuchwa yuko kwenye kujifunika hivi tu, huo mang'ao mang'ao wote huo hasubuti kutoka nje huyo.
Huzuni zote zinatujaa kuanzia mama, baba, watoto na sie pia mashangazi. Pia huzuni, hatuna tamani ya kula.
Tukimwona kichwa kilivyo tunahuzunika sana, tunalia si kwa mtoto huyu. Wakati wa kulala ni hiyo hiyo tabu, kwa maana pale pakulalia kichwa hana pakulalia, atakalala vipi? Kwa vile kichwa kinakuuma tu una matungu, je kichwa hivyo kilivyo na madonda, atakalala vipi? Na lala vyovyote aumia. Vile kujitegemezea ule mkono ameumia mtoto kwa hali aliyo, kwa shida alionayo ya mtoto madonda.
Hali yake mpaka sasa hivi mtoto unaona hali yake mpaka sasa hivi ni ile ile, zaidi anazidi kuoza kichwa. Hatujapata ufumbuzi wa matatizo haya yataishiaje mpaka sasa hivi. Ala harufu aliyokuwa nayo inatanda ni tangu kwenye chumba, ni huwezi kukaa kwenye kitanda ukakaa kwa raha, ambapo tu hicho mchango sasa siwezi kukitupa. Na mimi najisikia doro rohoni pangu, naumia roho kwa sababu ndio mtegemezi la kesho kutwa. Naomba watu wanaokuwa na uwezo, wanaokuwa wananizidi, wanipe msaada kuhusu mtoto huyo hapo apate utibabu, apoe, kwa sababu leo na kesho kutwa huyo hanifai mimi. Huyo anaweza kuwa mwalimu akamfaa mtoto wa mwenzako, anaweza kuwa dokta akamfaa mzazi wako wewe. Kwa hiyo huyo naomba wanao uwezo watusaidie.
Kipindi kigumu anachopitia mtoto huyu, ya Rabbi mpe shifa mtoto huyu halali, mtoto huyu hali ambayo anaipitia. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio mponeshaji, tunakuomba mpe wepesi mtoto wetu huyu. Wewe ndio Mola wetu usiyeshindwa na chochote ya Rabbi. Mikono tunainua, machozi tunatoa ya Rabbi, tunakulilia Mola wetu. Fanya wepesi kwa familia hii ya Rabbi, fanya wepesi kwa familia ya Rabbi, tunakulilia. Allahumma qulta lana ud'uni astajib lakum wa nahnu hahuna nad'uka ya Rabbana. Allahumma qulta lana ud'uni astajib lakum, Mola wetu umesema niombeni nitakuitikieni. Wa nahnu hahuna nad'uka ya Rabbi, tumekaa hapa tunakuomba ya Rabbi.
Kwa mtihani uliompa mtoto huyu na familia yake, ya Rabbi, wape wepesi katika maradhi haya. Anta shafi la shifa ila shifauka, wewe ndio mponeshaji, hakuna mponeshaji zaidi yako Mola aliyetukuka. Mtoto halali ya Rabbi, mtoto hali ya Rabbi, muda wote analia, anapitia machungu, anapitia mateso. Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba umpe shifa mtoto huyu ili furaha iweze kurudi katika maisha ya familia hii. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.